Siku ya jana, siku ya Ijumaa ya Oktoba 5 ya mwaka huu 2024, ilikuwa ni siku ngumu sana kwenye tasnia ya habari nchini Tanzania, na yote ni baada ya kuripotiwa kwa kifo cha mtangazaji kutoka Wasafi Media ambaye anafahamika kwa jina la Khadija Shaibu maarufu kama Dida. Taarifa hii ya kifo cha Dida imeweza kuwashtua watu wengi sana, wakiwemo pia viongozi mbalimbali wa kidini, viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa media tofauti nchini. Na mmoja kati ya kiongozi wa serikali ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha hisia zake za kuguswa na kifo cha Dida na kuweza kureact kwa kupeleka salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki katika kipindi hichi kigumu cha kuomboleza msiba wa Dida. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, Rais Dr. Samia ameandika ujumbe huu akiuelekeza kwa familia, ndugu jamaa na marafiki na wale wote ambao wameguswa na msiba wa Dida Shaibu. Kwenye ukurasa official kabisa wa Instagram, Dr. Samia ameanza kwa kuandika, natoa salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki na wafanyakazi wa Wasafi Media kwa kuondokewa na ndugu yetu Khadija Shaibu Dida. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awape subra. Na kwa hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Na huo ndio ujumbe mfupi ambao Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja kuuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiungana pamoja na ndugu jamaa na marafiki kupeleka salamu za pole kwa familia ya Dida katika kipindi hichi kigumu cha kuomboleza msiba wa Dida. Na hapa ningependa utazame hii video jinsi ambavyo mwili wa Khadija Shaibu ilivyokuwa unasindikizwa kwenye makaburi ya Kisutu kwa ajili ya kupumzishwa kwenye makazi yake. Kwa taarifa nyingi zaidi, endelea kusalia na Mshindo TV kwa kila siku na kila wakati.
Hapa karibu sana. Ni pole pole jeneza itakiwa.